Mahitaji yetu yote. Tunakuja mbele zako na nyoyo zenye imani. Yesu alisema tusiwe na hofu kwa ajili ya maisha yetu. Utavaa nini? Utakula nini? Baba yetu anajua yote. Maisha ni zaidi ya chakula, mwili ni zaidi ya mavazi. Tazama upendo wake unaotutunza kila siku. Tazama ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Baba huwalisha. Je, sisi watoto wake? Hakuna anayekuzidi kimo kwa mawazo na uwezo. Kwa nini basi tuwe na hofu wakati wewe uko nasi? Hofu zangu naziacha, wasiwasi naacha, ninakuaminia Baba wa mbinguni. Sitahofu tena, kwa maana Baba unanijua. Mahitaji yangu yote yako mikononi mwako. Nitautafuta kwanza ufalme na haki yako milele, na mambo haya yote nitaongezewa kwako. Tazama maua ya kondeni, hayafanyi kazi wala kusokota, lakini yamevikwa uzuri. Ikiwa unazivalisha nyasi kwa uzuri, je, sisi watoto wako utatujali zaidi? Msitafute chakula kwa hofu, wala msiwe na mashaka. Baba yetu anajua. Moyo wangu tulie sasa, nafsi yangu ipumzike, kwa maana wewe ni Baba na mimi ni mwanao. Imani yangu nakupa, maisha yangu nakupa, ninajifunza kutulia ndani ya upendo wako. Sitahofu tena, kwa maana Baba unanijua. Mahitaji yangu yote yako mikononi mwako. Nitautafuta kwanza ufalme na haki yako milele, na mambo haya yote nitaongezewa kwako. Ufalme wako ni wa milele, uaminifu wako haubadiliki. Usiogope, ninapumzika katika neno linalonipa uzima. Hakuna hofu tena moyoni, hakuna wasiwasi tena.
Tumaini ndani ya upendo wako Baba, kuna amani, kuna tumaini ndani ya upendo wako.